Bila shaka mko poa kabisa na mnaendelea vizuri na mambo yenu. Siku mbili tatu sijaja kuzungumza ya kidogo. Tuko tunaangalia mwaka unavyotaka kukatika, lakini tuzungumze. Ninataka kuzungumza vitu viwili vitatu tu, nadhani nitavyozungumza viwili vitatu, na vyote vinaangazia mambo yanayoendelea ulimwenguni kwa wakati husika. Hasa nikiangalia ni jana juzi kiongozi mkuu wa HTC, nazungumzia Ahmed Al-Sharaa au Abu Muhammad Al-Jolani, alifanya mahojiano na kituo cha Saudi Arabia cha Al Arabiya. Nadhani alikuwa anazungumza sana kuhusu mwelekeo mpya wa serikali ijayo ya Syria. Zaidi amezungumza kuhusu hilo, aliulizwa maswali mengi na akawa anayajibu. Nitazungumzia hilo, lakini kidogo nitazungumzia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Andriy Sybiha. Nitazungumzia kuhusu hivi vitu viwili. Al-Sharaa amezungumza katika moja ya swali ambalo limezungumzwa sana na vyombo vya habari. Pia amezungumza kuhusu uwezekano wa uchaguzi ujao wa Syria. Akasema bwana, swala la uchaguzi hapa kwetu labda baada ya miaka 4 ijayo. Miaka 4 ijayo ndio kunawezekana kuwa na uchaguzi. Lakini alizungumza kuhusu mpango wa uandikaji wa katiba mpya ya Syria. Katiba mpya ya Syria itachukua miaka 3 na mpaka tuende kwenye uchaguzi tunahitaji kama miaka 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna muda fulani wa kupitia baadhi ya vitu ili tuweze kwenda kufika tunapopataka. Ya, ukiangalia miaka 4 unaona mingi. Nimeona mara kadhaa hasa hawa wanaofanya mapinduzi mfano ya kijeshi huwa sana sana wanaweka kama miezi 18. Miezi 18 ni mwaka mmoja na nusu. Wanasema tupo kwenye kipindi cha mpito cha muda fulani alafu tunakwenda kuhama. Hii Syria ni tofauti. Ya, unaweza ukakubaliana naye miaka 4 ukihesabu unaona ni mingi, lakini kwa kuanza kuweka msingi wa nchi ambayo tayari ilivurugika mpaka chini, unashangaa miaka 4 inavuka tu, kwa sababu Wasiria wamesambaratika kweli kweli, mifumo haipo na haifanyi kazi. Kwa hiyo kuanza kuiweka kwenye njia ili iweze kurudi kwenye njia yake na ikae sawa, watu waridhike, tuanze kwenda, inachukua time, inachukua time, inachukua time. Tunisia baada ya kuvurugika, unakumbuka kwenye ile Arab Spring ambayo ilianzia Tunisia mwaka 2010 mwishoni mpaka mwanzo wa Januari tayari Ben Ali wakawa wameshamla kichwa, wamemuondoa. Lakini hesabu Ben Ali aliondoka 2011, Tunisia walikaa miaka 3 kuandika katiba mpaka katiba ilikuja kutimia mwaka 2014. Unazungumzia Tunisia ambayo ilifanya revolution ya mwezi mmoja, yani walishift tu serikali kutoka hii kwenda hii hapa, yani ndio unaweza kusema vile. Unazungumza Syria yenye vita ya miaka 13 na nchi ambayo imevurugika kabisa, imegawika vipande vipande, nchi ambayo vikundi vyenye silaha ndio vimezagaa, sheria mkononi ndio inafanya kazi, ubaguzi wa maeneo, ubaguzi wa itikadi, makundi, ndio swala ambalo limekuwepo. Nchi ambayo mipaka sio salama, kuna mipaka ambayo ya Syria haiko salama kabisa, mpaka wa Israeli tayari kuna ukaliaji mkubwa tayari umesogea ndani ya nchi. Pia upande wa pili kwa Uturuki naye anatishia kuweka buffer zone kwenye nchi. Unazungumzia Syria yenye vikosi vya kigeni ndani ya nchi, na unajua nchi ikitangaza kuwa labda tunaondoa vikosi vyetu vya kigeni, hawasemi leo kesho wanaondoka, watapanga hata mwaka mzima mbele kwa tarehe fulani ndio tutaondoa vikosi vyetu, au wakiwahi miezi 6 ndio wanaweza wakaondoka. Kwa hiyo hili linaweza likachukua kwa kiwango hicho kwa Syria, kwa kuchukua muda huo unaweza kusema ni sahihi, lakini pia kuna mamilioni ya Wasiria walio nje ya Syria. Mfano Uturuki peke yake na Wasiria kiasi cha milioni 3.6 milioni, na mpaka sasa ripoti inaonyesha Wasiria wameorejea nyumbani mpaka kipindi hiki hawafiki 100,000, yani wastani hapo. Sasa kuna mamilioni ya Wasiria walio nje kabisa ya Uturuki ambao wako Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, wengine wako Amerika, wengine wako hapo hapo Asia, Jordan kumejaa. Nimeona kundi la Wasiria wameanza kurejea kutoka Misri.
Na wenyewe pia. Sasa kwanza unahitaji kwanza kuwahakikishia. Unajua watu huwezi kuwapeleka kwenye uchaguzi kwanza kama hawana uhakika wa maisha. Kwanza unatakiwa kwanza kuwahakikishia kwanza uhakika wa usalama hapo walipo, maisha yao, vyakula, watoto wanaenda shule, wanapata umeme, maji yanafika na vitu kama hivi. Halafu ndio unawaambia sasa tunaanza kwenda kufanya, sasa tuanze harakati za kuchaguana na kuchagua. Kwa hiyo hili swala linaweza likachukua muda, na ndio maana wamesema miaka 4. Swali ambalo jingine amelizungumza ni kuhusu itakuwa Syria ya aina gani? Syria ya aina gani? Kwa sababu stili tunaona kuna mazungumzo ya makundi ya silaha, lakini kuna kundi kubwa lenye silaha limeachwa pembeni. SDF, Syria Defense Force, haipo kabisa kwenye hii listi. Al-Sharaa alichokisema kuwa kuna mazungumzo yanaendelea. Kuna mazungumzo hivi sasa yanaendelea kati ya SDF na wawakilishi wengine pamoja na HTS kuhusu kuwa SDF iunganishwe ndani ya nchi, SDF iunganishwe kuwa sehemu ya jeshi la Syria na HTS itavunjwa rasmi. HTS, Hayat Tahrir al-Sham, itavunjwa na SDF itavunjwa, itaundwa jeshi la Syria la pamoja. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo yanaendelea, lakini wakati huo kumekuwa na mashaka kuwa kwa sababu SDF hakubaliani na Uturuki, Uturuki hawakubaliani na SDF kwa sababu ya YPG na PKK, lakini Al-Sharaa amesema kuwa watahakikisha wanalinda mipaka yao ya ndani na kuifanya Syria isiwe sehemu ambayo kuwa kikundi kinaweza kikatoka kikashambulia kwenda kwingine. Yaani wanasema kuwa hatutoruhusu PKK kuishambulia Uturuki kwa kutokea Syria, kama walichokisema kuwa hatutoruhusu makundi yenye silaha yaweze kuishambulia Israeli kwa kutokea kwetu. Kwa hiyo hilo kwanza wanataka kulihakikisha kwanza, wao watakuwa na usalama wa kulinda hivyo kitu. Kwa hiyo mazungumzo yanayoendelea hivi sasa ni kati ya SDF, HTS na washirika wengine. Hatujui Uturuki atalipokea hili vipi, kwa sababu Uturuki mara kadhaa amekataa mazungumzo na PKK akilazimisha kuwa lazima PKK waangamizwe, kwa sababu yeye katika kitu ambacho anakizungumza kuwa ni lazima wasalimishe silaha. Kama hawawezi kusalimisha silaha, basi tutawaangamiza, tutawafanya makaburi yao ndani ya Syria. Hiyo ni Uturuki kwa upande wake. Kuhusu Irani, alisema Irani wataangalia wenyewe sera zao kama zinafaa au kile wanachokizungumza sio halisi. Wiki jana kiongozi mkuu wa Irani Khamenei alizungumza kama tafsiri ambayo ilikuja ndani ya Syria kama vile alikuwa akichochea uasi mpya ndani ya Syria. Yani alizungumza kuwa Wasiria hawawezi kukubali serikali ya nchi yao ikadondokea kwenye mikono ya makundi ya kigaidi. Kwa hiyo watapambania nchi yao na sisi tunaunga mkono wa Syria, akiwataja vijana mashujaa wa Syria ambao hawawezi kuiacha nchi yao idondoke, sisi tunawaunga mkono. Ilikuwa ni tafsiri ya kuwa kama anachochea uasi. Kwa hiyo katika mazungumzo ya Al-Sharaa amesema kuwa Irani watajitathmini kuhusu sera zao, kama wanastahili kuwa sehemu ya sisi au hawastahili. Vipi kuhusu Urusi? Alisema kuwa huwezi kuitupa mkono nchi yenye ya pili kwa nguvu za kijeshi duniani kama Urusi, uiachie mkono tu iweze kuondoka, sio rahisi. Kwa hiyo ushiriki wake tunaweza tukaitaka ibaki kwenye ushiriki, yani tushirikiane nayo katika kipindi hiki, kwa sababu unafahamu Urusi bado ana kambi mbili, kambi pekee zilizo nje ya nchi za Kisoviet. Unajua kambi nyingi za Urusi ziko kwenye yale makoloni yalikuwa yakiitwa ya nchi za Kisoviet, lakini Syria kuna kambi ya anga ya Urusi inaitwa Hmeimim ambayo ipo kule Latakia pia, lakini pia kuna kambi ya Tartus, kambi ya maji ambayo pia bandari ambayo Urusi anaimiliki kule Tartus. Kwa hiyo hizo ni sehemu mbili ambazo Urusi ameweka kambi zake. Sasa Sharaa anasema wao hawatozuilia kabisa kukana na Urusi. Kwa hiyo Urusi mwenyewe atajitathmini. Nadhani kwenye mazungumzo yajayo ya kumaliza vita ya Urusi na Ukraini, kwa sababu Marekani tayari ana power ndani ya Syria, Urusi atalitumia hili kama kura kuwa hakikisheni maslahi yangu ya Syria yanalindwa kupitia hili hili. Sasa waziri wa mambo ya nje wa Ukraini ameonekana pia na yeye kama viongozi wengine, alikuwa pale Damashki, Andriy Sybiha alikutana na Ahmad al-Sharaa, lakini baadaye akakutana na waziri wa mambo ya nje mpya wa serikali ya Syria Saad al-Shibani. Walikutana pia wakazungumza. Katika hali ya kawaida Ukraine alimsagia kunguni, waziri aliwasagia kunguni sana Urusi, anawaambia kina Sharaa hawa hawastahili kuwepo hapa. Kama mnataka vurugu na kukosa amani kwenye nchi yenu, basi Urusi aendelee kubaki hapa, lakini kama mnataka utulivu wa nchi yenu, hakikisheni vikosi vya Urusi vinaondoka kwenye ardhi yenu. Yes.
Ameenda kuchochea kuni. Unafahamu kuwa hawa unaweza kusema kuwa ni makutano ya official kwa mara ya kwanza ambayo imekuwa official, lakini behind the scene hawa wamekutana sana. Anatajwa Ukraine kuwa ndio mchora ramani mkuu wa kuanguka kwa Bashar al-Assad. Yeye alichora ramani vizuri. Niliwahi kuambia Ukraine ana uadui na Urusi na alikuwa na uadui na Iran. Uadui wa Irani ulianza toka kwenye mashambulizi ya Oktoba, mashambulizi ya Irani alipoishambulia Iraki kwa kupiga kambi za Marekani wakati Qasem Soleimani ameuawa. Kombora la Irani lilipiga ndege ya Ukraine, kulizuka mgogoro mkubwa sana, na ndio maana Irani hakuiunga mkono Ukraine kwenye vita yake na Urusi hata ilivyoanza mwanzo, lakini baadaye Irani akawa anapeleka tena silaha kwa Urusi, ikazua mgogoro tena mwingine mpya hapo. Kwa hiyo Ukraine alivyoona kuwa nikiingia Syria, usaidizi wa Syria ikiwa utafanikiwa, nitakuwa nimewashinda maadui wawili, yani Urusi na Irani. Akaona hapa ni fursa. Wanatajwa kuwa maafisa wa HTS kabla hawajaanzisha mashambulizi yao kutoka kule kwao Idlib, walikuwa wanakutana na maafisa wa Ukraine mara kadhaa, wamekutana ndani ya Uturuki, wamefanya mikutano. Inatajwa kuwa maafisa wa Ukraine walikuwa wanatoa mafunzo ya kurusha drone kuwapa hawa HTS, lakini sio tu kuwapa mafunzo, waliwapa mifumo ya kurusha GPS zinavyofanya kazi, na wanatajwa kuwa walishiriki hata kwenye mashambulizi yaliyokuwa ya zile drone za kuongozwa, kuwa walishiriki kwa namna moja au nyingine, walikuwepo, wanatajwa Ukraine walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa ni watu ambao wanafahamiana, ambao kwa sasa ndio imekuwa official. Labda alijiweka nyuma nyuma kidogo kuona kuwa itakuwaje, na sasa tuamue kukutana nao moja kwa moja. Kwa hiyo kumekuwa na mazungumzo hayo ya waziri wa kigeni wa Ukraine na watu wa Syria katika Syria mpya. Yes, mazungumzo haya yanatosha au vipi jamani? Tutakuja tuzungumze tena mara nyingine. Asanteni.